Naam, karibu katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Na hii ni chaneli ya Dr. Mbewa katika masomo ya tiba asilia. Lakini mimi Dr. Mbewa napatikana kwa namba za 0766 01 alama 48 21 ama 0783 73 57 92. Utanipata Dr. Mbewa na utaweza kupata ushauri mbalimbali kuhusu tiba na utaweza kupata mrejesho mbalimbali kuhusu tiba za asili. Basi leo nimekuletea hii somo hapa, lakini pia una uwezo wa kunifollow kule Instagram kama Dr. Mbewa na una uwezo wa kunifuata kule Facebook kama Dr. Mbewa. Utanifollow kule na utaniadi urafiki ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Wewe ambaye uko nchi za nje, dawa unatumiwa na ukihitaji kufika, fika ofisini kwetu Dar es Salaam Gongo la Mboto, ujipatie tiba mbalimbali za matatizo yako wewe. Ewe mwanadamu unakaribishwa sana katika ofisi zetu za Gongo la Mboto ujipatie tiba mbalimbali. Sasa hapa leo nimekuletea hii dawa inaitwa Mkumbula. Hii dawa inatoka Usukumani, inaitwa Mkumbula na ndio imefika tu hivi karibuni. Lakini hii dawa kwa wewe ambaye unaifahamu, kuna wengine wanaita viwavi. Hawa ni wadudu. Hawa wadudu tunawatumia kwenye mvuto wa kuchoma. Hawa wadudu ni wazuri sana, ambao wewe unataka kumrudisha mpenzi, wadudu hawa ni wazuri. Ambao wewe unataka mvuto wa kazi, wadudu hawa ni wazuri. Ambao wewe unataka kusikilizwa zaidi na mpenzi wako, tunatumia hawa wadudu. Ambao wewe unataka mvuto wa biashara, wateja waweze kufurika dukani kwako ama katika biashara yako, tunatumia hawa wadudu na dawa zifuatazo. Sasa leo ngoja niende moja kwa moja kwenye point, tusipoteze muda. Sasa huu Mkumbula ni dawa ambayo tunatumia kwenye mvuto, ambayo ni mvuto wa biashara, mapenzi na kazi. Na ninaposema hivyo nadhani nitakuwa nimeeleweka. Sasa utachukua hii dawa Mkumbula, utawasaga wa upate unga wake. Ikiwezekana waunguze kidogo ili uweze kuwasaga vizuri na upate unga wake. Hakikisha wamekauka, sio wabichi. Kwa hiyo utakapopata unga wa huu Mkumbula, utachukua dawa inayoitwa mwanukulo, utachukua mvumanyuki, utachukua nyombakamo, itetemia, itinginya, ichababila na mtifedha pamoja na kalilila ya njano. Utachanganya kwa pamoja kwa niaba ya kuchoma. Lakini pia utachukua mafuta ya ashes. Mafuta yako ya ashes hayo utachanganya na dawa zifuatazo: mchekea, itinginya, kasela. Hii itakuwa mahususi kabisa kwa kujipaka. Kwa hiyo huu mchanganyiko wako wa hawa wadudu Mkumbula utachanganya na hizo dawa ambazo ni mwanukulu, mvumanyuki, nyombakamo, itetemia, itinginya, ichababila, mtifedha na kalilila ambayo ile ni ya njano. Lakini hii ashes ni mafuta ambayo yanauzwa katika maduka kama mfano mafuta ya nywele. Haya mafuta tunatumia sana kwenye ndele, tunachukua haya mafuta tunatumia sana kwa mtu ambaye kupaka ili kuleta mvuto. Lakini unachukua na hii dawa ambayo nakupa hapa, utachukua mchekea, utachukua itinginya, utachukua kasela, ama utaenda kuchukua mcheka na mbingu, utasaga vizuri upate unga wake, utachanganya kwenye hayo mafuta. Kwa hiyo hayo mafuta kwa niaba ya kujipaka, lakini ile dawa ambayo ni hao wadudu na dawa zingine nilizokutajia kwa niaba ya kuchoma. Wewe ambaye upo katika duka lako unataka kuvuta wateja, basi choma hii dawa unapotoka kwenda katika biashara yako, ama kwenye biashara yako kama una uwezo wa kuchoma utachoma. Kama biashara yako ni ya kutembeza, utachukua hii dawa utachoma, utanuia kwa niaba ya kutaka kuvuta wateja, lakini utajipaka haya mafuta kwa niaba ya kuvuta wateja waweze kufurika katika biashara yako. Kama ni biashara ya kutembeza, basi wateja waweze kukupapatikia, wateja waweze kukuchekea, wateja waweze kukufurahia wewe na waweze kuvutiwa na biashara ambayo unaitembeza wewe na waweze kununua ili kuondoa nuksi. Maana ukiwa na nuksi hata biashara haitoenda vizuri. Sasa ukishachanganya hizi michanganyiko yako, umepata mafuta yako, umepata dawa yako hii ya kuchoma. Kwa wewe ambaye unataka mvuto katika kazi yako, katika biashara yako, utachoma. Na kwa wewe ambaye unataka kupandishwa cheo, utachoma. Na kwa wewe ambaye unataka kusikilizwa kwa bosi wako, utachoma, na ukitaja majina ya bosi akusikilize, bosi akupatikie. Kwa wewe ambaye unataka chochote, utakuwa unanuia unavochoma hii dawa. Ni dawa nzuri. Kwa wewe ambaye unataka kumvuta mpenzi wako, utachukua hiyo hiyo dawa ambayo nimekuelekeza hapa ya kuchoma pamoja na hao wadudu, utakuwa unachukua na majina ya mpenzi wako. Sasa kwa kumvuta mpenzi, changanya na baruti, mlipu pamoja na chumvi ya mawe. Kama unataka kumvuta mpenzi, yani kwenye mapenzi, changanya mlipu, baruti na chumvi ya mawe, utatumia kwa kuchoma. Na hiyo hiyo dawa ambayo nimekuelekeza na hizi dawa zingine, utaongezea tu hapo mlipu, baruti na chumvi ya mawe. Lakini haya mafuta ambayo ni ashes utakuwa unajipaka baada ya kutoka kuoga asubuhi na jioni, utakuwa unajipaka.
Ili kuweka mwili wako vizuri na kuweza kujipatia riziki zako ndogo ndogo na riziki zako kubwa kubwa. Lakini pia kama unaona mwili wako una nuksi, basi utachukua itinginya, utachukua ichababila, utachukua kasela, utachukua baraka, utakuwa unaoga kila siku. Lakini unapooga utakuwa unachanganya na marashi rozi ama yale maji ya marashi kifuniko kimoja, utakuwa unaoga. Dawa hiyo imeshaeleweka. Kwa wewe ambao utakuwa hujanielewa utaweza kuniuliza. Mimi ni Dr. Mbewa. Basi hapa sina la ziada tena katika somo hili. Tukutane katika masomo mengine yanayofuata katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Una uwezo kunifollow kule Instagram kama Dr. Mbewa, na una uwezo kunifuata kule Facebook kama Dr. Mbewa. Lakini pia una uwezo wa kuja kwenye WhatsApp ukaniomba nikuadi kwenye grupu langu ambalo utanicheki kwa namba hii ambayo ni 0766 01 48 21, ama una uwezo wa kunicheki kwa namba hii ambayo ni 0783 73 57 92. Utanitafuta na utaweza kunielezea shida zako, utaniambia mambo kemkem ambayo yanakusibu. Inapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam utanipata Gongo la Mboto. Kama upo mkoani unahitaji kuja utafika ofisini, na kama upo mkoani unahitaji kutumiwa dawa utatumiwa dawa ambazo unazihitaji. Dawa za jumla na rejareja zinapatikana, mafuta mbalimbali, tiba mbalimbali zote utajipatia hapa kwa Dr. Mbewa. Basi shukrani sana, mimi sina la ziada katika hili. Basi nikutakie tu matumizi mema ya dawa, uweze kutumia dawa kama nilivyoelekeza ili uweze kujipatia faida za mitishamba na tuweze kufurahia maisha yetu. Huu ndio utamaduni wetu wa dawa za asili. Hii mambo ya kizungu haya yameletwa tu, lakini hii ndio utamaduni yetu ya dawa za asili. Tangu enzi za mababu zetu tulikuwa tunatumia hizi dawa, na ndio maana sisi wengine tukarisishwa hii kalma ama hii mbinu ya kutumia hizi dawa na kupewa uwadhifa wa kuweza kuwapa watu elimu ya tiba asilia. Basi shukrani sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awaongoze katika shughuli zenu inshallah.